Dadangu naye ni msiri, hajawahi niambia chochote.
No, ana heshima yake.
Ah, ni heshima. I think ni heshima.
Ana heshima yake.
Hajawahi, and I said leo Burale akikuja sitamwambia, lakini nitamuuliza.
Nitauliza. I am not single.
Kenyan. All right.
Yeah.
Uko na demu Mkenya?
Hata kusema kwa Kiswahili, mimi siko peke yangu.
For 13 years you've
It is my truth. No woman can stand before God and say I've had sex with them. You're married to somebody and she's a lesbian. You're married to somebody and is gay. Walk out.
You're married to someone that is gay.
Yeah.
Hey.
Siku nikitoka kwa nyumba ulinikujia wewe.
Yes. Kweli?
Nilikupigia simu nikiwa nalia. That was my third attempt kujaribu kutoka kwa hiyo ndoa.
Kweli? Okay.
Ilikuwa mara yangu ya tatu. It was by the way, it was for me, it was like nisemeje, yani nilikuwa ni a matter of life and death.
Really?
It's a matter of life and death.
Really?
Yeah.
Really?
Yes.
But there was no violence.
There was no violence, true. There was no
And Robert akasema pia there was no cheating, infidelity.
Sasa hapo ngoja kidogo.
Hapo kidogo pale, in my opinion, Alex Mwakideu has set up Robert Burale. As my friend Alex Mwema anaweza sema, Burale ameingizwa mtu mwingine.
Lakini hapo kwa infidelity, when I met Robert Burale and I came into his life, there was so many women around, but I realized that later when I was married. Unanielewa? Sikuwa najua.
Okay.
Wadau, what I'm about to say in this video can either be classified in three categories. One, either ni udaku, either ni kierere, ama solid marriage, ama relationship advice. Na it's been inspired by something very simple. Unajua the podcast space is growing very fast. So Alex Mwakideu, a top radio presenter. Hey, mazee ni kuparara gani internationally? Fanya nifanye facial. Anyway, now Alex Mwakideu, a top radio presenter, par excellence, Swahili radio presenter, akona podcast. Na juzi he brought, not long ago actually, he brought Robert Burale as a guest on the podcast. Robert Burale is very good vibes. Hata sisi we've had him on. And in this podcast, Burale revealed that he was actually married to Mwakideu's sister. And I admire that. That's top level emotional intelligence, because the relationship between Robert Burale and Alex Mwakideu, Robert Burale and Mwakideu's sister did not end well. Fine, interesting. Good perspective. Alafu leo naingia social media, unapata Alex Mwakideu shortly after kuleta Robert Burale, he brought his sister who was married to Robert Burale. And nimekutana na snippet. So this is a very pedestrian opinion because it's limited to the snippet I've seen. And the snippet is very simple. Mwakideu's sister is very straight up. In a comment akasema the worst mistake she's ever done in her life is getting married to Robert Burale. And the darkest period of her life was when she was married to Robert Burale. Nimesikia tu hivyo nikajiambia hapo kidogo pale, in my opinion, Alex Mwakideu has set up Robert Burale. As my friend Alex Mwema anaweza sema, Burale ameingizwa mtu mwingine. I have not, I know both of them. Hata Mwakideu amekam kama guest kwa show yetu, but I've not spoken to them. This is just my opinion. Hey, hapo naona kama Burale amepigwa setup moja international. Okay? So moral of the story, wadau, and this is where my advice comes in. Men actually, wale wana date mademu wako na brothers. As you interact with your future ex-wife, please find out kama their brother has plans to open a podcast.
Dadangu Rozinah Mwakideu, ulimwacha kwa nini?
Why? Actually, yeah, let me just say it. This is my former brother-in-law. I was married to his sister.
Yes.
I think it's just that sometimes two good people just didn't work out.
Yako haikuwa violence.
There was no violence in my marriage.
Haikuwa cheating.
There was no infidelity in my marriage. I know, right?
Robert Burale.
Yes, sir.
Haikuwa violence.
There was no violence. There was no infidelity.
Haikuwa cheating.
Yeah. To be honest,
So, what is this other reason that you want to give the world and tell the world there's this other thing here? Uko na mtu sahi?
I'm not married.
Okay.
But it does not mean I am single. You got your answer, eh?
Oh, so there's someone. Okay, so there's someone.
Yes. I've received some crazy photos in my Facebook.
Really?
Yeah.
Kwa DM?
Oh, yeah. I mean, we have good people, we have crazy people.
Anatuma kabisa kwa mchungaji.
Hukusikia Ng'ang'a akisema alitumiwa picha pia. Apostle Ng'ang'a. Eh?
Alitumiwa picha. Have you gotten someone who's been bold kabisa kukufata na kukwambia ni hivi na hivi na ningependa hivi na hivi na a woman who's just bold?
Yeah. Yeah. Mwanaume.
Yeah.
A woman wants to be disrespected in the bedroom.
Uh-huh. I like that.
Do you understand?
Yes.
That you come and hold your woman, kiss her, then throw in the bed.
Yes. Disrespected in the bedroom.
Yeah. Say, today is me and you.
Yes.
I'm the king of Zamunda.
Uh-huh.
We have a level of perversion that has gotten here where you get, you're married to somebody and she's a lesbian. You're married to somebody and is gay. Walk out.
You're married to someone that is gay.
Yeah.
Hey, hey, Nairobi ni mbaya hii hii.
Ona kati ya bwana yako anakukatia na anakatiwa na mwanaume mwingine ana ndevu na gora ndevu. Krr, krr.
What's up? How you doing, ladies and gentlemen, boys and girls? Thank you so much for choosing AMTV once again, your fastest growing podcast in the 254 right now. Inakuwa tamu tena sana. Seeing you here inanipatia raha sana yani. Alafu nimekucheki pale una subscribe katika YouTube channel. Alafu una press ile notification button ndo tukiingia uko nayo. Sisi tuna posti kuposti, hatubembelezi punda kwa mteremko, inapigwa inashuka inalala tena kwa mpigo zaidi. Now, leo ndo ile siku, leo ndo ile siku I'm hosting a brother. I'm hosting a brother, I'm hosting a pastor, I'm hosting a friend. Tuko katika group moja pale kwenye WhatsApp. Yani I'm hosting mtu nimemjua kwa miaka mingi kweli kweli. Mtu pamba nyepesi. Mtu pamba nyepesi. Kuna siku nilikwenda katika shop fulani Nairobi. I was just passing by nikaona, sijamwambia hii story by the way. Nikaona kuna viatu vikali. Kaingia ndani ile shop. Nikauliza hizi viatu ni pesa ngapi? Kaniambia hizi viatu pea moja ni 48,000. Hey! 48 angoa. 48 angoa. Ambia hizi ni 48,000. Kaniambia, hey, na watu kuja hapa kushop. Akaniambia hata Isaac Burale ametoka hapa sasa hivi kununua shati, suti na kununua, yani kununua vitu kadhaa. Hey. Nikasema ni sawa. Robert Burale ametoka hapo, amebuy vitu kadha wa kadha. Nikasema ni sawa. Kuna maduka yetu sisi na kuna maduka ya waungwana. Na nikatoka nikaenda zake. Welcome to the studio, my brother.
Thank you, brother.
Welcome so much ndani ya AMTV. Robert Burale, mchungaji.
Thank you very much for having me. Thank you so much. It's an honor to be here.
Suti, suti kama suti.
On point kama suti za Burale.
On point kama suti za Burale.
Khaligraph alisema hivyo.
On point kama suti za Burale. On point kama suti za Burale.
Kabisa. Asante. Thank you for having me, brother.
Alisema hivyo. Unabuy wapi suti zako bro?
Hapa pale, hapa na pale.
Hapa na pale.
I'm very careful what I wear. I don't wear something that just looks good. It must feel good.
Unajua ni ukweli, nilienda shop fulani nikashindwa kabisa kununua. Nikaambiwa ulitoka hapo na umenunua suti, viatu, tai, nini, shati, umetoka na umeenda. Nikasema, hey, hiyo basi lazima amespend kama 200 na kitu.
You must look good and you must feel good.
Robert, how much do you spend on clothes?
Not much, actually. God's honest truth. Because
Okay, the most expensive suit umenunua ni pesa ngapi?
maybe let's say the most expensive suit I have worn, not necessarily bought.
Okay.
I didn't buy this one. Somebody called me and they had brought in a new consignment and they said they want me to bless their business. And I prayed for their business. And they said, because you are a fashion icon, I would like to give you the top of the range suit.
Yeah.
And I didn't buy it. Let me make that clear.
Okay.
Najua watu wanangoja kusema, eh? I didn't buy it.
Yes.
That suit was worth half a million.
Half a million.
Yeah. I didn't buy it.
Hey.
But it's a suit that if you wear, you go to bed with it, roll over the whole night, you get up, it's still straight.
Hey. Hey.
Lakini si kununua.
Hukununua, You are blessed.
I was blessed. Yes.
Kiatu most expensive in your wardrobe?
Oh, no, not much. Hiyo ulienda ukaangalia. Yeah, 48,000. Yeah, that's a good shoe. Because the shoe must feel good on the insole so that you don't hurt your spinal cord.
No, but ukipiga pamba namna hii, tuseme full full, ni kama ngapi hivi? Kenya.
I am not single.
All right.
Yeah.
Uko na demu Mkenya?
Hata kusema kwa Kiswahili, mimi siko peke yangu.
Uko na demu? Sasa wale ambao walikuwa nafikiria, oh, Robert Burale is single na kadhalika, he is not single. Robert Burale is seeing someone. For how long now?
Yes. Hey, Alex, you're sharp. My God. I am not married, but I'm not single. Just keep your eyes open.
How long?
You know, sahi kuna Facebook DCI na YouTube DCI wanafanya hesabu zao. Just keep your eyes open.
So unamuoa lini?
Hey. Si mnipatie chai hapa, coffee, hot coffee. Ama niende Panari.
Mugwanji, itisha chai, itisha chai.
I want to go to the other Panari.
Unataka chai aina gani? So umesema mwaka ni gani?
Alex Mwakideu, nakustaki. You know I know your whole family, eh?
Okay, hutaki kusema ni mwaka gani utazuri. Nikamuuliza Burale hapa, nini iliwakosanisha dadangu? Ambao ni kitu ningependa kukuuliza pia wewe. Nini iliwakosanisha? Because you see, kuna paka watu hapa wameanza kusema, Rozinah na Burale walikosana na tangu wakosane hakuna mtu ameolewa, si warudiane. You know, have you seen the comments?
I have, I have, I have.
Sidanganyi. The comments are there, by the way. Kuna watu wamesema kabisa uliwachana na Burale 12 years ago.
Yes. Kweli.
Watu wanasema cheki bado Rozinah hawajasikia ameolewa, Burale pia hawajasikia ameoa. Watu wanasema sasa si mrudiane tu basi, this time round maybe watu wawili wazuri, two good people will make it work, because Burale said two good people got married but sometimes it just didn't work. First of all, can you go back na unaweza kufanya kitu kama hiyo?
Mi siwezi. Mi siwezi, mi siwezi kabisa.
Au wewe huwezi? Okay.
Alafu tena niseme tu for clarification.
Okay.
Robert nilimwacha.
Okay.
And then for clarification pia, manake watu wengi wa hawajui, mi na Robert hatukupata mtoto. Yo, kwangu naona ni baraka.
Yeah. Clarification.
And for clarification purposes, we were blessed not to have any child in that 1 year and 2 days.
All right. All right. Okay.
And just for clarification, hatuwezi kurudiana.
Okay.
Lakini si kwa ubaya.
Hauwezi kumrudilia ama hamwezi kurudiana?
Mi siwezi kumrudilia.
Huwezi kumrudilia. Umesema ni 1 year and 2 days.
I think so, yeah.
Yeye alisema ni 1 year and a few days.
I mean 1 year and a few days, sijui ni ngapi, lakini yeah.
All right. Okay. So first of all, hawakupata mtoto pamoja. That's number one. Number two, Rozinah unasema wewe ndo ulimwacha.
Mimi ndo nilimwacha.
Mbona ulimwacha dadangu?
Alafu nilimwacha na tena unaona siku nikitoka kwa nyumba ulinikujia wewe.
Yes. Kweli?
Nilikupigia simu nikiwa nalia. That was my third attempt kujaribu kutoka kwa hiyo ndoa.
Kweli? Okay.
Ilikuwa mara yangu ya tatu.
Haya, clarification guys. Mimi ndo nilimwendea. A long time ago, 12 years ago or 13 years ago, mimi ndo Rozinah alinipigia simu.
Yeah.
Dadangu akinipigia simu mimi naenda bwana mbio mbio.
Tena asante.
Na nikaenda nikamchukua dadangu na tukatoka. Ehe. Ilikuwa ni attempt ya tatu.
Ilikuwa ni attempt ya tatu.
So hiyo ya mwisho tusichaje attempt, ilikuwa umetoka, ulitoka na ulitoka.
I mean, yeah, ilikuwa nimetoka.
So you had two attempts za kutoka.
Other. Yeah.
Ulijaribu kutoka mara mbili. In a period of 1 year, Rozinah, ya kuoana na mtu 1 year, 1 year, 12 months. Ulijaribu mara mbili kutoka. Na mara ya tatu ndo ukatoka. So in 1 year, you basically, you've been just trying to live. You look like you've been just trying to live in a period of 1 year.
No. In a period of 1 year, I've been trying so hard for this marriage to work.
Okay.
But also in that period of 1 year, these two times that I tried to go and came back, it was really like, I cannot, I'm losing myself. I could die trying to make this marriage work.
Okay.
I could die trying to make this marriage work.
Okay.
And the third time I went, it was okay, I have to. It was, by the way, it was for me, it was like, Nisemeje, yani nilikuwa ni a matter of life and death.
Really?
It's a matter of life and death.
Really?
Yeah.
Really?
Yes.
But there was no violence.
There was no violence. True. There was no.
And Robert akasema pia there was no cheating, infidelity.
Sasa hapo ngoja kidogo.
Okay.
Hapo tungoje.
But there was no violence.
No, there was no violence.
Hapo kwa infidelity umesema tungoje kidogo. Tuwe wapole.
Kweni tu pole kidogo jamani. Munieleze. Pengine mimi ndio sielewi. Because you see, ukisema two good people, people can be good and foolish. People can be good and enter into situations which they shouldn't enter into that situation.
Okay.
So, pengine ako right.
Okay.
Lakini hapo kwa infidelity, when I met Robert Burale and I came into his life, there was so many women around. But I realized that later when I was married. Unanielewa? Sikuwa najua.
Okay. He's probably just a man of the people, he's a pastor and he's a man of the people. He was an MC kitambo. Ni mtu amechangamka changamka.
Sawa.
So there were so many women. What do you mean?
I mean, okay, allow me to say this. And okay, let me also make a disclaimer, if you allow me.
Okay.
Robert Burale is my ex-husband. It's been 12 years.
Okay. Okay.
We have both moved on.
Okay.
I have forgiven him. I have healed. I have grown.
Okay.
The reason nimekuja kwa hii show si kusema kitu yote negative about Robert Burale, si kujaribu kucounter whatever he has said and whatever he has done, ni kueleza yale yaliyotokea miaka 12 iliyopita.
That's it. Okay. Okay.